Hii ni video ambayo Masha Love kaiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram. Paula yuko hapa, Kajala yuko hapa, Juma Lokole yuko hapa, Masha Love mwenyewe na wengine. Masha Love anadai kuwa wamefuturu kwa Kajala Masanja. Kajala Masanja amewafuturisha. Sasa hapa ameandika kuwa leo tulifuturu nyama na Kajala Masanja. Leo tulifuturu nyama na Kajala Masanja na Paula, akawatagi hapa. Sasa nadhani tuiangalie hiyo video alafu ni kusogezea hapa maoni ya watu mbalimbali, tuone wanasemaje. Mwijaku anasema kuwa Paula, Kajala hawaruhusiwi kufunga kwa sababu wanazini. Wako na wanaume ambao hawajawaoa. Paula yuko na Marioo, Kajala Masanja yuko na Harmonize. Hawajaoana, lakini wanaishi pamoja kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani na kwenye mwezi wa Kwaresima. Kajala na Paula wamefunga kwa sababu wao pia ni Wakristo, lakini wako kwenye Kwaresima, au sio? Waume zao pia ni Waislamu, kwa hivyo ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapa wanadai kuwa wanafuturu. Tuangalie jamani hiyo video.
Mdomo wewe, afu hata ufungi.
Kipindi kabisa kitu. Maana gani kipindi ujue?
Muone. Sema wewe ni mzuri.
Kumbuka aligombana na Dida hivi, alikula hela ya marehemu.
Hadi hata future sijaweka ujue.
Kwa sababu wao wanaweka namba zao, kwa nini wanaweka na haitakiwi ujue?
Yaani unafiki
Sio sawa.
Hamna. Ametufutulisha leo jamani.
Ah, hajafuturu bado.
Lokole umefuturu hujafuturu?
Yaani kwa kweli inabidi afunge basi
Safisha uwanja.
Daimida umefuturu hujafuturu? Si umefuturu?
Ah, hii safisha uwanja yeye hajafuturu.
Mama fagia uwanja.
Mimi naangalia.
Mdomo wewe, afu hata ufungi.
Kipindi kabisa kitu. Maana gani kipindi ujue?
Muone. Sema wewe ni mzuri.
Kumbuka aligombana na Dida hivi, alikula hela ya marehemu.
Hadi hata future sijaweka ujue.
Kwa sababu wao wanaweka namba zao, kwa nini wanaweka na haitakiwi ujue?
Yaani unafiki.
Sio sawa.
Hamna. Ametufutulisha leo jamani.
Ah, hajafuturu bado.
Lokole umefuturu hujafuturu?
Yaani kwa kweli inabidi afunge basi.
Safisha uwanja.
Daimida umefuturu hujafuturu? Si umefuturu?
Ah, hii safisha uwanja yeye hajafuturu.
Mama fagia uwanja.
Kama ambavyo tumetoka kuangalia maoni ya watu hapa ni mengi. Huyu akaja akasema kazuri kenyewe ka Paula, mashallah mama Mara. Huyu akaja akasema damasha ni bebe. Huyu akaja akasema kesho njoo mdogo wangu nimekumisi Piptida by the way. Huyu akaja akasema you are so pretty mama Amara. Yani hapo Marioo ana eti yuko na mwanamke mzuri kweli kweli. Huyu akaja akasema kuwa oho, ka Paula kazuri jamani. Huyu akaja akasema alafu akana kelele kama mama yake tu. Huyu akaja akasema hakana kelele kama Fahyvanny Andunje. Huyu akaja akasema ningeshangaa mkose kumuita mkose kumtaja Faima. Kwa nini Faima anawakosesha raha mashabiki wa Paula? Punguzeni wivu, tulieni na huyo cha mdomo wenu. Huyu akaja akasema huyu hana mdomo, mwenye mdomo wenu ni yule Mwarabu wa Mangura. Huyu akaja akasema acheni wivu na mjitahidi kumove on. Anasema hamjarizika na mlichopata. Huyo Faima anayewakosesha raha alisha move on kitambo na riziki na kwamba na karizika na anachokipata. Nyie wa pembeni sasa na midomo yenu, hebu mwacheni Mwarabu wetu. Huyu akaja akasema haja move on kwa chochote shogangu. Faima ndo maana mpaka leo anamtiaga vijembe Paula. Anasema mlivyokuwa mnamtusi Paula before, kwa nini hamkumove on mashabiki wa Faima? So hapo wameanza kushambuliana kweli kweli. Huyu akaja akasema Kajala ana muhozi nzuri, au alikuwa ana ngozi nzuri. Huyu akaja akasema kwamba huyo Lokole anafuturu nini? Huyu akaja akasema halafu mnafuturu mmesimama, hiyo futari au dina? Huyu akaja akasema kuwa nasemaje huyo? Anasema mie nafagia uwanja la Juma Lokole, kwa sababu kwamba kumbe wanasuka kama sisi. Kumbe wanasuka kama sisi. Paula ndio mwana, ndio mfananisha na Chioma jamani, hapana. Anasema Tanzania, shikilieni vya kwenu, kipaula ni kishununu sana. Huyu akaja akasema ila Paula ni mzuri, Paula anatabasamu mzuri. Kufuturu gani huku jamani, mnakula mmesimama. Kwa huyu akasema kwamba huyo mtoto aliyeegesha mtandio mweusi alikuwa karibu na Paula, da mbona pisi sana. Inaitwa nani huyo? Huyu akaja akasema ni mimi huyo. Huyu akasema kwamba ni mke wangu, nikupe namba zake. Paula Msomali wangu, Paula Msomali wangu na utaka.
Huyu akaja akasema kwamba nilijua tu Hamisa actor lazima atakuwepo hapo, hawezi kukosa. Huyu anasema kwamba mnafuturu au mnakula? Huyu akaja akasema kwani kufuturu ni Huyu akaja akasema hivyo najua maana ya iftari. Kwa sasa kwamba kufuturu au mnakula tu. Huyu akasema kwamba kufunga kwenye kwamba kufunga kwenyewe hamfungi mbwa nyie. Anasema nyinyi mnakula sio kufuturu. Huyu akasema kwamba hela za Harmonize na Marioo hizo. Mashalavu na huyo mfupi ndo nani? Jamani naombeni Hamis chitoto wangu nimlishe. Huyu akasema kwamba msisahau na watoto yatima mkimaliza kushiba. Huyu akasema kwamba kapata kapaula kazuri sana jamani. Hamis naye pia yupo. Huyu anasema kwamba Hamis ndo katoto hapo. Kwa sababu kwamba huyo mfupi ni nani? Mzuri wangu mimi nakupenda Paula, watu wanaenjoy maisha. Huyu anasema kuwa anasemaje? Hawa washachoka kila sehemu, hawa tushawachoka kila sehemu, wapo shamba tu. Huyu akasema kwamba mnajifuturisha wenyewe, mnatusahau na sie tunahitaji kufuturu. Huyu akasema kwamba raha tupo naona mie, kwa sababu kwamba ndio na mzoom Paula wangu jamani, mashallah. Huyu akasema kwamba mamdogo apige hata simu mamdogo apige hata simu basi. Huyu akasema pia kwamba umecheck Insta story. Okay, kwa sababu kwamba Paula hachezi mbali na mama yake. Kwa sababu kwamba alafu Paula alivyo mzuri anakula kwamba alafu Paula alivyo mzuri unakuta eti mtu anamlinganisha na ule mshangazi wa Davido. Huyu akasema kwamba Rokola anafunga na eti Rokola anafunga na kimbwembwe. Huyu akaja akasema kuwa by the way ni kibwebwe. Rokola anafunga na kibwebwe. Haya bwana. Huyu akaja akasema kuwa Paula ni mzuri sana. Watu wamemsifia by the way Paula hapa. Hatari kweli kweli. Kila mmoja Paula mzuri, Paula mzuri, Paula mzuri. Jamani, of course Paula bwana ni mzuri na nini. Watu wanasema pia asilinganishwe na mke wa Davido, Chioma, kama ambavyo wa Nigeria walikuwa wanasema kuwa Paula anafanana na Chioma.